Miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa utalii duniani, Tanzania huwezi kuiacha nyuma, na hiyo inathibitishwa na tuzo ambazo Tanzania imepokea ikiwemo tuzo ya World Leading Safari Destination, yaani eneo lenye ubora wa utalii wa safari duniani. Ingekuwa ni mpira wa miguu basi tungesema ni mchezaji bora wa dunia. Karibu sana, this is The Adventure, na kwenye Adventure tutakuwa tukizungumzia masuala ya utalii. Tutapiga story na wadau mbalimbali wa utalii tukizungumza masuala ya utalii, what's happening kule wakiwa wanatalii na utalii kwa ujumla. Jina langu ni Anet Msemo, niko na one of the best tour guide in Tanzania. Namzungumzia Yusuf Bilali ambaye pia mwaka jana alishiriki tuzo za mwongoza watalii bora kwa mwaka 2024 Safari Field Challenge. Bwana Yusuf, mambo vipi?
Naam. Safi sana, vipi?
Karibu sana kwenye Adventure.
Nashukuru sana. Nashukuru Mungu.
Unaendeleaje na maisha?
Nashukuru Mungu.
Au sio?
Naendelea vizuri toka tumeanza kupambana na kufahamiana mpaka sasa. Nashukuru Mungu yani.
Au sio? Mimi nataka kwanza nijue ilikuwaje kuwaje kwanza ukashiriki tuzo za Safari Field Challenge?
Labda tu nirudi mwanzo kabisa awali. Nilikuwa nikifuatilia tuzo takriban kama miaka 3 nyuma kidogo kabla sijashiriki.
Okay.
Lakini nilikuwa sipati zile details za kutosheleza kwamba ni nini kina, yani nini mchakato unaendaje na nini.
Inakuwaje kuwaje?
Kwa hiyo kiu yangu tu nilitaka nijue kwanza hao watu wanapatikanaje, alafu ni nini kinafanyika, especially unaposema Safari Field Challenge, yani what is going on, field ni nini, yani nikaa tu niko hivyo na kiu ya kutaka kujua. Kwa hiyo baadaye nikapitia sana kwenye mitandao ya Instagram, nikagundua kumbe unaweza either ukachaguliwa au ukajipendekeza mwenyewe.
Ndio. Wewe ulijipendekeza au ulifanya?
So mimi nilikuja kupata bahati ya kuchaguliwa. Mimi nilipiga story na bosi wangu kwa wakati ule.
Okay.
Nikamwambia, bosi, kuna kitu kinaendelea na maybe wanaweza wakafungua milango ya nominees miezi inayokuja. Then nikaipotezea.
Yeah.
Lakini kumbe bosi ameibeba. Yaani mimi namueleza bosi afu ni baadaye nikaona kama inaweza ikawa nzito kwangu, nikaona kama kumbe bosi kaibeba.
Mieyusho.
So from nowhere nikashangaa tu siku napokea email kwamba bana nimekuwa selected na kampuni, then natakiwa nipeleke form kwa sababu wanakutumia form. Kama unakuwa umechaguliwa na company, then unapokea form, unatakiwa uiaddress kwa boss wako ajili ya boss approve zile tarehe kwamba kama utapita utakuwepo. Na nikaanza kupata off kwanza.
Okay. Walikuwepo mamia ya washiriki kwenye zile tuzo, na wewe umefika mpaka top 5, sio tu top 5, mpaka top 3. Yani hebu tuonyeshe unique wako wewe ni nini mpaka umeweza kutoboa mpaka ngazi za juu kule.
Yeah. Na kwanza naweza kusema watabidi tu wanisamee, lakini tulikuwa wengi.
Tena. Mlikuwa kama wangapi jumla?
Nakumbuka first call kabisa ile ya kwanza kabisa tunaitwa Sheraton, tulikuwa kama 300 plus.
Roughly.
Lakini days zilikuwa zinakwenda kwa kuna unaingia kwenye ile jopo la majaji, kikubwa ulikuwa unaangalia kutaka kudig kabisa, yani wewe ni nani, waangalie yule uhalisia wako.
Ndio.
Yusuf ni nani, anafanya interest kwa muda gani, yukoje, yani ile yale maisha kabisa halisi. Baadaye baada ya interview kadhaa kadhaa ndio mchujo ukaanza. Lakini kurejea hapo nyuma, kila interview ilikuwa inapunguza watu. So namba ilikuwa ni kubwa, watu 300 plus.
Okay. Watu 300 na mpaka top 5.
Sasa mchujo rasmi kabisa ulianza watu wakiwa 170.
Oh.
Ndio mchujo ule sasa wa knowledge na mambo mengineyo, personality na nini na nini, ikaanza kwa watu 170.
Okay.
Kwa kile ilivyokuwa ikiitwa namba inashuka, namba inashuka.
Unapita viunzi vyote ulikuwa unaruka.
Mambo ya Mwenyezi Mungu. Unakutana na wadau wamenyooka.
Umetuaminisha, yani mpaka umefika top 5 na hatimaye kuwa mshindi wa tatu.
Yeah.
Mshindi wa tatu tayari umeshatuaminisha kwamba yani tukitaka kutalii Yusuf lazima tumtafute.
Kabisa. Tunasema kila kitu kinajiuza, lakini mbali na kujiuza kila kitu kina different yake kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine.
Okay. Of all career,
Yoyote atakayesafiri na mimi anapata ladha tofauti na kitu kingine chochote.
acha basi.
Yeah. Yaani hiyo ndio ilivyo. Yaani na hiyo wala ipingiki.
Hey.
Waliowahi safiri na mimi wanaelewa kabisa. Unapata flavors zote, utapata knowledge, utapata furaha, utapata leisure, utapata kila kitu kutoka kwangu.
Okay.
Yeah.
Of all careers, kwa nini ulichagua kuwa guide?
Kwanza kabisa
Au nini kilikuinspire uwe guide?
Siwezi kusema kama ni ndoto ambayo nilikuwa nayo kutoka miaka mingi sana, lakini
Au ndo zile form 1 unanyoosha mkono, unataka kuwa nani doctor? Muda unavyozidi kwenda
hapana, mimi kiu ya dealing na mambo ya hifadhi, tuseme ndio mwazi, ilianza form 3, na wakati huo nilikuwa sina idea kwamba kuna kitu kinaitwa guiding.
ndio. Okay.
Mimi wakati huo nilikuwa nataka, yani dream yangu ni kwamba nikimaliza chuo na nini nije kuwa mhifadhi. Mimi nilikuwa najuaga swala la mhifadhi, guide na mhifadhi ni watu wawili tofauti, isipokuwa wanafanya kazi katika mazingira mawili tofauti.
Tofauti ni nini?
Mhifadhi rasmi ni yule ambaye amekuwa trained kuhakikisha ile hifadhi inaendelea kulast. Yani wako watu wamejitolea maisha yao vizazi na vizazi mpaka leo watu wanazaliwa, tumekuwa, hifadhi ya Serengeti imebaki vile vile na ubora wake vile vile, bila ile interactions za binadamu, population zinaongezeka kwenye vijiji, lakini hifadhi inabaki kuheshimika kama hifadhi.
Pale pale.
Wale ni wahifadhi wanaofanya kazi kubwa kuhakikisha mipaka na wanyama na nature yenyewe naturally inabaki katika uhalisia wake.
Ambao ndo ulitaka kuwa wewe hiyo.
Ndo mimi nilikuwa naifikiria mimi at that time.
Na ikawaje tukaenda kwenye guide?
So nilivyokuja kumaliza O level nikaja nikaenda nikasoma kozi zingine nje kabisa na tourism, nje kabisa na tourism. Lakini baadaye nilivyorudi nyumbani, kwa sababu mimi nyumbani ni Moshi. Kwa hiyo nimerudi Moshi, naanza sasa kukutana na matangazo yale ya vyuo na nini.
Ndio.
Hichi kitu mbona kama kuna vitu vipya, kuna tour guide tena, tour guide ni kitu gani?
Okay.
At that time nilikuwa sina hata idea. Kwa hiyo nikatafuta watu wa karibu kwa wakati ule kuwahoji, na wakaniambia sasa fanya research mwenyewe. Kwa wakati nimeenda kuulizia vyuo, ndo for the first sasa nagundua kwamba nje na kuwa mhifadhi
Unaweza ukaenda mbali zaidi.
kuna other way ya kudili na hiyo hiyo hifadhi, at the same time ukapata exposure nyingine. Kwa kikubwa kilichonikick mimi baada ya kugundua hicho kitu ni kwamba kwanza kabisa nitapata opportunity ya kutravel hifadhi karibia zote ukiwa guide.
Ukiwa guide. Ukiwa mhifadhi maanake una specialize sehemu moja au?
Kwa sababu sasa utakuwa ni unakuwa umeajiriwa na government. Government inaweza ikakuweka Serengeti for 3 years, 4 years, ukatoka ukaja ukahamishwa any hifadhi utakwenda, wewe ni multiple. Lakini mimi sasa hivi ni guide ambaye ukinichukua ukanipeleka kusini nafanya kazi. Ukinichukua ukinipeleka Kenya nafanya kazi.
Unafanya kazi.
Yani as long as umenileta kwenye hifadhi, mi as long as unanivusha tu na niambia bwana tembo wa hapa na tembo wa Kenya ni the same thing.
Unavuka mpaka boda.
Yani kwenye zile vitu vyake, tabia na nini, tofauti tu zitakuja hivyo ambapo utavomkuta na mazingira.
Na tabia zake na nini.
Lakini hicho ndio kilinifanya mimi kwanza nikawa interested zaidi kwamba okay, kumbe naweza sasa, kumbe naweza kusoma nikaendelea kutalii.
Ukatalii, unakula bata.
Yani elimu yangu ikawa nitalii. Alafu kumbe mimi nitakuwa kazini huku naendelea kufurahia. Unaona, basi sasa hii ndio kitu cha mimi kubeba.
Okay.
So nikaanza kasoma. Bahati nzuri pia wakati huo nilikuwa tayari nishajua kuendesha gari kutoka na history tu ya huko nyumbani.
Lazima uje kuendesha gari, si ndio?
Sasa hivi mambo yanabadilika sana from where nilipoanzia. Sasa hivi unaweza usiwe permanently kama unaendesha gari. Sasa hivi unaweza ukawa na mtu wa assistance ambaye anaweza akawa ana extra language au tu kutokana na kiwango chake kikubwa cha elimu cha deep kwenye guide na akawa tour guide, yani akawa tour leader.
Ndio.
Kwa hiyo sio lazima sana uwe kwenye hiyo guide ya including ku drive.
Kwa hiyo ngoja, guiding imegawanyika.
Guiding imegawanyika sana, ni kitu kipana. Kuna guiding ya vitu vingi mno.
Kuna guide.
Kwa mfano tukizungumzia tasnia, unaposikia Tanzania imeshinda kwenye sekta ya tuzo labda ya tuseme hifadhi bora, mfano tu Serengeti au Tarangire, kuna sisi tuta drive, tutafanya hiki na kile.
Yeah.
Kuna guide mwenzangu ame specialize kwenye walking.
Walking safari ndio hiyo najua.
Yes, yeah, mtu anamchukua mgeni ameacha gari anafanya walking.
Ehe.
Zote hizo ni different standard kabisa, lakini zote in general ni guide.
Na mtu guide mmoja lazima awe na hizo zote au vipi vya muhimu sana?
Ukienda inategemea na zone uliokuwepo. Kwa sababu nikisema lazima unavyo vyote, guide aliyekuwa Saadani hana haja ya kuendesha gari, ana maji kule, ana ziwa, mwenyewe anatumia kule, anapata naye na namna yake ya kudeal na marine.
Yeah. Okay.
Aliyekuwa Unguja kwenye mambo ya au Mafia, mambo ya dolphin, hana haja ya gari, lakini ni guide.
Okay.
Kwa hiyo kuna marine guiding, kuna mountain guide, kuna safari guide, kuna walking safari.
Sawa.
Kwa hiyo tuko katika category tofauti tofauti kutokana na kitu ambacho wewe una au unataka ukakifanyia kazi.
Hebu nipitishe kwenye siku yako ukiwa kazini, labda leo una wageni fulani, kuanzia unapoamka mpaka yani the whole day, kama ukiwa na wageni inakuwaje?
Kwanza nikwambie napendaga ku make it fun au ile ucheshi na wenzangu wa mtaani kwamba mimi sina tofauti na mwandishi wa habari wala sina tofauti na mwalimu, wote tunaongea. Mimi nikiwa kazini almost naongea masaa 12 nikiwa kazini.
Okay. Non-stop. Utakaje kimya na wageni wako hapo?
Yaani huwezi, yaani huwezi.
Yaani lazima wakikaa kimya inabidi wewe ndio uanze kuongea.
Ndio maana nikakwambia sasa, ndio yaani kuna vitu vingi vinakufanya uwe bora, sio tu kile ulichokuwa nacho darasani.
Ndio.
Sometime unaendesha gari saa 4, wewe umemwambia mgeni tuondoke saa 2 asubuhi, mgeni ni mvivu kama Yusufu, anapenda kuamka na kuona, lakini sasa sio kukaa kwenye gari muda wote.
Anachelewa kuamka. Muda wote.
Wakati tu umeondoka naye saa 2, saa 3, saa 4 ameanza kusinzia.
Kwa hiyo inabidi uongee hapo.
Sasa unatakiwa ujue ni namna gani ya kuengage kwamba huyu mtu naingiaje, kwa sababu kuna kumuongelesha akiwa amelala ikawa tena ni shida.
Ikitokea umekutana na mgeni mtata, unafanyaje? Unajua watu tunaonaga tu wazungu kwamba they are very charming, unajua ukisikia mzungu, lakini mimi naamini wapo, nishakutana na mmoja ni mtata, ni mkorofi.
Hamna hiyo. Yeah, ngoja nikwambie kitu ambacho nimejifunza kwa miaka yote ambayo nimefanya kazi.
Kukutana nao ukiwa kazini inakuwaje?
Ile first time unakutana na mgeni, yani ile asubuhi ya kwanza ndo unaenda kumchukua hotelini, ile say Arusha, Moshi, ama ile first morning ndo mnaanza safari.
Ndio.
Kwa sababu sisi tuna part mbili, tunaweza ukafanikiwa kumchukua mwenyewe direct kutokea uwanjani. I mean, yani sasa wewe ndo unakuwa the first person kuipresent nchi, company na wewe binafsi.
Uwanja wa ndege.
Nikisema nchi namaanisha ndo anakutana na wewe kwa mara ya kwanza, achana na migration kule ndani na nini.
Ndio mwanzo.
Amemalizana nao wote, sasa ametoka, anachokutana nacho kwako ndio kinazungumzia nchi.
Na face naye.
Yani sasa Tanzania is very charming, Tanzania they are very rude, yani hivyo.
Okay.
Wewe ndo mtu wa kwanza. Ukipata nafasi you have to be very smart. Lakini ukiwa mtu wa pili ambaye amepokelewa, ameshaletwa hotelini, ile day sasa unakutana naye asubuhi, bana samahani, habari za asubuhi, mimi ni Yusuf na ndio nitakuwa na wewe. Ile ni muhimu sana kwa sababu ye mwenyewe kwanza amelala, anawaza safari yake ya siku 6 anaenda kukutana na mtu wa namna gani.
Itakuwaje na nini?
Kwa sababu naye ni binadamu kama sisi.
Yeah.
Kwa hiyo naye anaanza kuwa ana maswali kwamba atakuwa mtata au dereva, atakuwa understanding na yoshenye na.
Na
Kwa hiyo guide sasa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekuwa trained, wewe unaendana na hadhi yoyote, yani na hali yoyote ya yule mgeni.
vipi na wewe ukiwa umeamka na moods zako?
Mbaya zaidi sasa kazi yetu haina moods.
Hutaki kuwa, yaani hutaki kuwa nayo.
Yani mood inatakiwa ibaki nyumbani.
Sio haina watu tuna
No, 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 no. Mood inatakiwa ibaki nyumbani because of two things.
Uachane.
Kuna mfumo wa kazi, alafu kuna mfumo wa life lako. Unapokuwa kazini na mgeni, mgeni ana study vyote viwili. Na ili uwe mzuri unakuwa open. I mean unakuwa real.
Unajionyesha the real you na professional.
Yes. Yes. Kwa mgeni anajua kabisa kwamba huyu jamaa hichi kitu hakipendi. Hapendi, kwa hiyo anaacha. Anatengeneza line. Mnakuwa sasa mko kwenye open way au open room ya nyinyi kushare sasa. Kwamba bana this hapana, hivi. Kwa hiyo ukikutana kwa mara ya kwanza, yani ile asubuhi ya kwanza ndio mahali unatengeneza kila kitu chako. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kwa miaka ya nyuma nilikuwa naamini kuna wageni wakorofi. Lakini kwa sasa
Kuamini
yani mimi mgeni hata ajeje, yani akiwa anasafiri na mimi sina mgeni mkorofi.
au hawapo. Hata aje na
Yani hata aje vipi, akiruhusu tuongee tutamaliza, kwa sababu nina vitu vingi nafikiria, ndio maana naweza kuvihold.
okay.
Kwamba
Sasa kwa mfano amekuja na expectations zake, labda leo tunaenda Tarangire, nategemea kuona vivutio fulani na amefika hajaviona akawa pissed. Wewe unafanyaje? Wewe unamtafuta simba hapo umpe?
tunasema hivi, ukiwa unataka kuwa guide mzuri, unawahi departure yako inasema ni saa 1:30. Saa 1 kamili umefika hotelini Mount Meru for example. Unamtafuta mgeni wako unampata. Labda maybe ndo anaenda kunywa chai. Kwa hiyo unampa dakika chache. Kwamba bana ukimaliza chai utanikuta hapa reception. Unaweza ukapata hata dakika 5 za kubrief. Tunafanya ile brief. Brief inakupa wewe security.
Yeye ni kweli anaweza akaja na expectation kubwa. Kwanza kuna mgeni wa aina mbili. Kuna mgeni amewahi kuja wa aina tatu. Kuna mgeni amewahi kuja, yani alishawahi kuja labda akiwa mdogo au recently. Kuna mgeni hajawahi kuja lakini ameshachimba kuijua eneo analotembelea au Arusha ama hivi.
Amejua kuna
Alafu kuna mgeni yeye anajuaga yani ukifika Afrika wanyama wapo kuanzia hapo.
sasa asipoona simba, amekuja kuona simba na simba hajamuona.
Kwa hiyo sasa hizi ndio scenario za kukaa na mgeni kufanya naye brief. Kwa hiyo anaelewa, sasa unaanza kumkaa, anaanza kuelewa kwamba niko wapi na niko na mtu wa namna gani.
Okay.
Kwa hiyo hata unapoendelea kuzungumza naye na unagundua kumbe huyu expectation yake iko juu au kitu fulani.
Okay. Ni kuona hivi na hivi.
Unaanza kumset mind before hata hajafika. Kama bana, leo unataka kuona nini faru, lakini leo tunaenda Manyara. Leo Manyara haina faru, ila Manyara ni nzuri kwenye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unamhamisha, tunasema unamtoa kwanza kule.
Okay. Unamseti kabisa.
Unamtoa kwanza, unamwambia bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki, hichi ndio goal la leo. Alafu hiyo ya kwako unaniambia hivi, hiyo ipo, hiyo tutaikuta siku fulani. Kwa hiyo anaendelea sasa tunasema ku shift kwenda na mazingira na shughuli.
Nasikia kuna seasons kwenye utalii. Nasikia sasa hivi ni high season, low season, ni zipi sasa kwa mtu ambaye hafahamu labda?
Yeah. Low season. Tunasema high season au peak season. Yani high na peak ni lugha moja. Hiyo ina maana ya kwamba tunaposema high ni ile kipindi ya ubize, wageni ni wengi. Tukitumia lugha ya peak season tunamaanisha ni ile hali imekuwa tete, yani kuna ugeni wa kupindukia. Na hii hali ya high season inategemeana sio na kwetu, inategemeana na wenzetu kule. Most of wageni wetu wanatoka Europe. Kwa hiyo msimu wa kuanzia mwezi wa 6, 7, wa 8 kule kwao ni summer.
Okay. Kwa hiyo kule ikibadilika, summer hali ya hewa ikibadilika.
Kule hali ya hewa kule sasa hewa ikiwa summer ambayo tunasema ni joto, wanaona bora waje kupumzika huko. Alafu itaenda kwenye mapumziko au tunasema namba itashuka kidogo, ambapo itakuwa ni wa 10 katikati, 11, wa 12 tunaanza season nyingine ambayo most of time inaanzaga mwishoni kabisa kwa ajili ya Christmas season, tunaita Christmas holiday. Ile sasa shule zimefungwa nyingi, ndio unaona hichi kipindi kuanzia wa 12 na wa kwanza na wa pili, so, wageni wengi utawaona katika family way, yani
Na hiyo ni kote kwenye mlima, kwenye I don't know, walking, hizo
yeah, inaenda yote, yani inaenda hivyo hivyo, kwa sababu ni wageni wachache wanakuja kufanya walking moja kwa, yani anatoka 1000 miles kuja kufanya walking.
kuja kutembea.
Kwa hiyo anaweza akaja akafanya mlima, akamaliza mlima akaenda Zanzibar kupumzika, akaja akafanya safari, alafu akiwa safarini on ground ndo akagundua anaweza kufanya walking, akafanya walking, au amefika hotelini ndo akagundua kuna walking, akafanya walking.
Okay.
Lakini ni ngumu sana yani mgeni kutoka all the way kote huko kuja kufanya tu kutembea, inakuwaga ni ngumu sana, labda ana shughuli nyingine.
Tuje kwenye challenge basi. Yaani kuna tukio ukilikumbuka ukiwa kazini.
Sasa mimi nishate
Yaani unasema lo, hii kazi.
mimi na matukio kila aina yani
Hebu nitajie hata matatu tu ambayo unasema aisee, ulikimbizwa sijui na simba ukiwa na wageni au
mimi yani mimi nina matukio ambayo yani nikikaa na watu wengine au wanaokuja guides wanaokuja nawaambia sasa, kwanza kabla hujawa guide, unavyonitizama mimi unanitamani, basi you have to understand kwamba kuna hivi vya kupitia, au unaweza usikutane na hivi lakini iko hivyo, yani kazi iko.
Lakini
Mimi nishapotea porini nikiwa na wageni alafu sitaka nirudie kwa sababu kwanza yani day one ile tunaanza safari, mgeni kama alilogo yule akaniuliza, akaniambia hizi hoteli zote tunazo day one unazijua?
na huko na wageni. Uliwaambia kwamba umepotea?
Nikavimba kifua, nikamwambia nazielewa vizuri sana.
Safi. Okay.
Ili sasa niende hadi twende confidence. Dakika 30 mbele baada ya kuanza safari, mgeni akaniuliza umefanya kazi kwa muda gani? Very tricky question.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2017. Very tricky.
Ulikuwa umeshaanza, ulikuwa una muda au ulikuwa una kama miaka miwili mitatu?
Nishaanza industry. Mimi nimeanza 2015. Sasa bado nina ugeni. Yaani miaka miwili yenyewe kuna watu wananiona ni tayari nimeshakuwa master. Lakini kwenye industry ya guiding miaka miwili bado yani bado kabisa.
Bado sana.
Yaani hujakutana na tena matukio. Kwa sababu kitu chenyewe kinafanyika kwa season. Kwa hiyo nikajimwomba 5, nikamwambia bana na sio na miaka miwili, nikasema na mitano.
Okay. Ukamwambia guide una miaka 5.
Nikamwambia mgeni na mitano.
I mean, yeah, okay.
Akaniambia hiyo hoteli tunayokwenda, nikamwambia nimeshalala mara mbili.
Wewe huyo. Safi. Ehe.
Akaniambia Safi sana. Sijafika wala sijui ilipo.
Mm.
Tengeneza confidence kwa mgeni.
Na yeye mgeni anaifahamu hiyo hoteli.
Mgeni ifahamu, mbaya zaidi mgeni ameshaangalia online na nini kila kitu, yani amepata hata ile idea, ile starter ya idea kwamba hoteli ikoje na nini.
Mm.
Mimi sina idea ya kitu, sija Google, sijafanya yani sijafanya chochote.
Okay.
Day 1 tukamaliza, day 2 ile hoteli tulikuwa tunaenda kama siku ya 4 ndio shughuli inakuanzia. Afu msimu wa mvua.
Mhm.
Nimeenda mahali nikakuta mnyama zile, unajua wanyama guides tunaona mara nyingi kila safari.
Mm.
Unamuona simba mara kwa mara, chui, cheetah. Lakini kuna vitu unakutana navyo ni adimu. Unakutana na simba ndo anaua au amemaliza kuwa anakula au simba na watoto.
Mm.
Yaani kuna vitu unajua mwenyewe kabisa kwamba hivi vitu ni unique.
Na unapaswa uvielezee hapo kwa mgeni.
Yes. Sasa nikawa deep interest. Miaka miwili ujue bado nimetoka chuo nina moto.
Mm.
Nikazama mzee, nikafungua darasa.
Ah.
Kabuabwaje kuja kunyanyua mkono kuangalia saa 12 na madakika.
Haya.
Shida ilianzia hapo.
Ah, unatakiwa urudi sasa, uwarudishe hotelini.
Natakiwa niendelee na safari niende hotelini.
Okay.
Rejea kwamba sipajui. Kwa hiyo panic nikaanza.
Giza limeingia.
Giza hata halijaanza, panic ikaanza.
Mm.
Wageni wameshaka kwenye gari kuanzia saa 2 asubuhi.
Mm.
Yusuf, tuna muda gani tufike hotelini? Na hapajui hotelini.
Okay. This is
Kila saa ni dakika 10. Na wewe dakika 10.
Mm.
Wakati huo tulikuwa tuna gari yangu ilikuwa ina redio, lakini sasa shida ile redio ilikuwa sio imara kama za sasa. Yaani inashika within labda kilomita 1, yani mtu akiwa ndani ya yani mtu akitoka tu kwenye mawimbi ya ndani ya kilomita 1 ni shughuli.
Baadaye inachenga. Mhm.
Redio nyingi naita kila saa fulani fulani, natafuta wenzangu wa Kongwe na wauliza. Sasa tunatumia kodi kwa sababu unaweza kuwa na mgeni ambaye ameshakuja akajua Kiswahili au amekaa hapa yuko na familia au ameoa ameolewa.
Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kutumia kodi ya maeneo na hoteli.
Ah, redio zile za kuitana nyie kwa nyie.
Radio calls zetu tunaitana.
Okay.
Nifika mahali mgeni akaniambia, Yusuf umepotea. I cannot forget that question. Nikamwambia hapana. Hiyo ndio ilikuwa mbaya. Kwa sababu kumbe pale ndio nilipaswa nimwambie bana nimepotea, tunatakiwa tutulie.
Ehe. Kweli. Ehe.
Nimepotea kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kama kasoro usiku.
Alo,
Ikafika mahali sasa nikasema, nikamwambia ukweli bana nimepotea.
Mm.
Mbaya zaidi ni kwamba ninapopotea ni karibu mbaya kabisa na hoteli. Yaani nazunguka hoteli, sioni njia ya kuingia hotelini.
Ah, okay.
Yaani niko nearby.
Haikuwa eneo la hatari lakini.
Halikuwa eneo la hatari isipokuwa ugeni na ile panicking na ile kufikiria kama nishamdanganya mgeni, yani mambo yakawa tena yameshakuwa mengi kichwani.
Mm. Mm. Mhm.
Basi baadaye nikapata mtu wa redio, akapokea redio, nikampigia, nikamueleza nilipo. Kama dakika 10 tu mtu akafika.
Akakuelekeza.
Lakini mimi nishazunguka kuanzia hiyo 12 mpaka saa 2 kasoro.
2 hours.
Mbaya zaidi, kila nikiendesha baada ya muda ananiuliza how long?
Na wewe unamwambia 10 minutes.
Muda gani Yusufu umebaki? Mimi nishamwambia 10 minutes. Akafika baadaye akaniambia how many 10 minutes zimebaki.
10 minutes. Mm.
Sasa nikawa nimeshachanganyikiwa, lakini siwezi isahau kwa sababu ilikuwa, yani nilijifeel vibaya mno cause huyo mgeni alikuwa ni mtu mzima kwa familia.
Okay. Mm.
Kesho yake ndo akaniita sasa, akanieleza, akaniambia Yusufu ni kama mwanangu.
Mm.
Yaani hichi kitu usirudie.
Usimdanganye yani.
Yani sasa kuanzia hapo sasa wakawa ni guide wao.
Wewe yani wewe ni guide unagaidiwa.
Yani wao sasa mimi natoa information lakini nikifika pale sasa twendeni hotelini, wananiambia sasa kata kulia, kata kushoto.
Mm. Hey. Okay. Yeah.
Nikimwambia bana hii hoteli naijua, ananiambia a a.
Mm. Tafadhali.
Yaani wewe twende. So, ilinifunza lakini iliniumiza hizo siku hizo za kukaa mpaka tumalize hiyo safari.
Na walikuwa wamebakisha siku ngapi?
Yaani tumepotea siku ya 4, bado kuna siku 4 mbele.
Mm. Lazima hizo siku nne zilizobaki, yani ulikuwa unajiona.
Zimalizike. Mimi na uhakika kama sio ule unyenyekevu wangu na upole ningerudishwa nyumbani.
Mm.
So inatokea. Sometimes inatokea. Mgeni anashindwa kuelewana na wewe na yeye anaitwa vizuri kabisa.
Mnabadilisha, naitwa guide mwingine.
Tena tunaambiwa politely kwamba bana unabidi urudi. Wageni inategemea na scenario. Kama scenario ni mbaya, wageni unabidi uambie ukweli kwamba bana hapa itawezekana kuendelea nao, unarudi.
Mm.
Nakumbuka wakati fulani na nimeenda mahali nikakuta simba wazuri sana. Wale simba walikuwa ni miongoni mwa zile site ambazo nimewahi kuziona mpaka leo. Nzuri kwa karibu, afu nilikuwa niko peke yangu.
Wanatofautiana Simba.
Yes, ni kama binadamu. Yaani wana kila ishara za kutambua tofauti.
Kila mnyama ana namna yake ya kumtofautisha baba mama, lakini mbali na baba na mama, watu wengi walikuwa hawajui kwamba hata tembo naye ana namna yake ya kumtambua kwamba huyu ni dume, lakini dume huyu sio yule tuliokutana naye masaa mawili ya nyuma. Una vile vitu vya kuangalia kama tulivyo sisi tunasema huyu mnene, huyu mweusi yeah.
Mwembamba.
Kwa
Na wenyewe wanajuana.
hiyo sasa na wewe unatakiwa ujue hivyo vitu.
Hivi hata nyumbu wale wanajuana wale wanapokuaga kundi vile.
Ndio maana wanaongozana.
Ye. Yaani unajua wanakuaga almost, yani sijui, yani ni wengi. Wao kwa wao wanafahamiana kabisa.
Yani wanafahamiana kabisa.
Huyu ni Shabani, huyu ni nini, kwa namna yao.
Kila sasa mnyama huyu na mnyama huyu wanatambuana kwa harufu. Kuna wanyama wanatambuana kwa vitu vingine, zile elements zingine, ukubwa. Kwa mfano kama tembo kuna pembe, kuna masikio, yani vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini tumerudi kwenye swala kama nyumbu. Nyumbu hata wawe milioni 2, aliyezaliwa anamjua mama yake
Na wanajua njia wale.
exactly vizuri kabisa.
Unakuta wanatoka Serengeti wanaenda sijui Tarangire wapi.
Wanaenda Mara, wanatoka Mara, wanarudi. Na ukumbuke hiyo ni kitu ambacho kinafanyika miaka nenda na kurudi.
Wewe ulipotea 2 hours.
Alafu mimi na GPS, hiyo ndo aibu sasa. Yaani mimi na GPS na internet, nyumbu yeye GPS yake ni ya nature.
Nini wa GPS? Nyumbu hana na anaweza akaenda hata mpaka Kenya.
Anatoka Tanzania, anaenda zake Kenya, anavuka, anakula, anakunywa, anarudi mule mule.
Akosei njia.
Yaani akikosea anapita pembeni, lakini ni track ni ile ile.
Kwa hiyo unaweza ukawa wewe na nyumbu, kuna namna nyumbu amekuzidi.
Nyumbu ananizidi kwenye kutrack, nyumbu ananizidi. So sasa sina namna ya.
Okay.
Lakini kwa hiyo tunakutana na vitu vingi. Kwa hiyo nikakutana na simba the same same ni ile miaka ya mwanzo ya kujifunza, miaka ya mwanzo ya mimi mwenyewe najifunza, yaani naendelea kugain uzoefu. Sasa nimesimama mahali simba wakawa wamekaa wametulia sana, nikakaa nao kwa muda mrefu sana. Tunaongea, tunapiga story. Nakumbuka tulikula hadi lunch hapo. Sasa kuna kumbe mimi nilikuwa sijajua kwamba muda unavyozidi kwenda jua linazidi kuhama, yani jua latoka huku kurudi upande wa pili.
Rudi.
Kwa hiyo kivuli kama kikiwa kuna maana kivuli kiko huku. Jua likirudi huku kivuli kiko. Kwa yule simba alikuwa anatoka sasa, alipotoka, alipokuwa amekaa anakuja kwenye kivuli ambacho kivuli ni gari yangu sasa kwa wakati huo.
Anafuata kivuli. Oh.
And I was so confident na prove sasa kwa impress wageni kwamba chill, hii ni Tanzania unforgettable. Unapata selfie na sasa yule mshezi amekuja hadi karibu yangu afa akanguruma.
Ndio Simba naye anasogea mdogo mdogo. Ah ah.
Yaani hicho sitaka nikisahau. Kwa sababu amekuja karibu in a moment ya kwamba ningekuwa na uwezo hata wa kumshika. Alafu akanguruma. Honest, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kama guide kusikia mgurumo wa simba kwa hiyo distance.
Kwa ukaribu.
Yani kwa hiyo distance.
Huwa ule ngurumo unakuwaga unaenda distance kama
Dume kama hali ya hewa itakuwa imecool, yani tunaita imecool, imetulia, ile ngoma inasafiri mpaka kilomita 6 mpaka 7.
Acha.
Huyo ni dume. Yani hewa imetulia, tunaita hewa imetulia.
Na wewe na wewe hapo ananguruma alikuwa yupo naye karibu.
Sasa yule ilikuwa jike limenguruma, kama tumezidi sana itakuwa ni mita kama 12. Na sijui ni kwa nini alinguruma mpaka leo.
Very very close.
Yaani sielewi, lakini
Kwani hawangurumagi?
alinguruma katika mfumo wa uoga. Unajua kunguruma ni namna ya kuwasiliana. Sauti inatumika kwenye kuwasiliana, sauti inatumika kwenye kupeana location.
Okay, wao kwa wao.
Yaani kwamba ya uko wapi, niko hapa. Kwa mfano kama jike akiwa na watoto ana sauti nyingi. Ni kama sisi tulivyo, yani mama atakwambia acha, kaa, simama.
Akiraise sauti.
Sasa na zote zina tone tofauti. Kwa hiyo ukiwa ukikuta simba na watoto, kuna sauti akitoa, unaangalia na reaction, unajua hii ngoma imeambiwa kaa. Kwa hiyo ni ile uko wapi, nifate, wacha, simama, hivyo.
Wewe ulijua hiyo sauti ni ya nini?
Aliogopa, yani alitoa mgurumo kama kujidefend, aliogopa. Lakini mpaka leo sijui nini kilimfanya akaogopa. Labda sasa nilivyokuja kuendelea kukua nikahisi pengine mnyama huwa anaogopa for the first time, anaona taswira. Yani sisi tunatumia kioo. Sasa mnyama hajazoea kutumia kitu kama hicho. Akikutana na kioo na taswira yake kwanza anashtuka, hata paka wa nyumbani. Kwa hiyo baadaye nilikuja nikahisi pengine aliona taswira yake ndio maana aka react vile. Lakini the funny was madakika machache nyuma mimi ndo nilikuwa na provide confidence kwamba chill, yani hii ni Tanzania, yani kwamba mimi mwenyewe guide I used to have this situation.
Kwamba chill. Vitu vya kawaida sana.
Lakini alinguruma akaniaibisha, yani nikashindwa kuficha ule uoga.
Ndugi au hujawaacha wageni.
Yani nilikuwa niko kwenye spelling, Kuna reaction unatoa yani, na hizi hata ile simba moja alijiuliza, huyu jamaa huyu ni kiumbe ama?
Ni vipi? Eh, eh.
Yani nilishtuka kwa sababu tulikuwa tumetoka muda mchache kula, kwa hiyo pale pale kama tulikuta ni kitu kizuri, kwa tukawa tumekaa tumetumia muda mwingi, tukaamua kula pale tuendelee kwenda.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimepakata chakula changu, walishtuka.
Mm.
Bahati nzuri chakula kilikuwa kishakaribia kuisha, kikamwagika.
Oh.
Yaani nilikuwa katika uoga kiasi kwamba hata wageni wenyewe waliniogopa mimi, yaani wageni waliogopa kwamba sasa kwa nini wewe umeshtuka tena?
Wao hawakuogopa sasa ile ngurumo, na wao reaction yao
Wao walikuwa calm kwa sababu mbaya sana kwangu, yaani mimi ndio nilitoka kutoa taarifa kwamba tulieni, mimi tena ndio nikatetemeka zaidi.
hiyo ni mbaya, yaani wewe guide. Eh, eh.
Then baada ya kama dakika 10 mimi ndo nikatoa suggestion tuondokeni.
Sio wao.
Bana, so wao bana, hii itatutosha tuondoke, lakini haikuwa mimi mwenyewe binafsi kwamba nimetosheka.
Mm.
Sasa mimi nilianza tu kujiuliza, nikaanza kukumbuka nyumbani, nikaanza kukumbuka vitu vingi kwamba huyu mwamba kasogea tu kanguruma, sasa kireact, yaani nikaanza kujiuliza mwenyewe kwa sasa hapa nitafedheka zaidi.
Nyumba itakuwaje? Ilikuwa ni nini cha kupoteza? Eh.
So baadaye wakanielewa, wakajua kwamba jamaa ameamua tuondoke. Na uzuri ukiwa guide wewe ni kiongozi, kwa hiyo always watakiwa ujue namna gani ya kuengage watu wako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nika engage politely, wakaelewa, wakaniambia hata hivyo tumekaa sana nini zile reason unajua tumefurahia na hii kitu ni adimu na nini kaona, lakini nilipiga hadi simu nyumbani nilipofika hotel kwamba bwana, nimekutana na kitu leo, this was so I mean, yeah.
Mm. Mm. So poa. Utalii ni nini? Nikiwa na maana kwamba kwa mfano mimi nikitoka hapa nikaenda labda Dodoma, nimefanya utalii au utalii kwa ujumla ni nini?
Utalii ni ile hatua au kitendo cha mtu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kutembea, kulitembelea baadhi ya vitu, kushangaa.
Kushangaa shangaa.
Utalii haulengi tu hifadhi.
Mm.
Unaweza ukatoka Dar es Salaam ukaenda Arusha, unataka tu kuona kumbukumbu za Arusha, mji wa Arusha. Huu ni utalii.
Huo ni utalii.
Na utalii unazungumzia mtalii wa ndani, yaani unazungumzia mtalii mzawa.
Mzao. Kwa mfano sisi Wabongo tunaweza tukatalii hapa hapa, Watanzania tukatalii hapa hapa.
Sasa mimi nimewahi kufanya zaidi ya mara moja. Mimi nimetoka hapa nikaenda Mwanza
Sasa wewe si kazi yako, mbali na kazi yako.
mwenyewe, yani nje na kazi yangu. Nasikia kila siku kwamba ukifika Mwanza kuna mawe, kuna nini.
Mm.
Nikafunga safari nikaenda zangu nikashangaa. Ule ni utalii.
Kwa Watanzania sijajua rate ya Watanzania kwenye upande wa kutalii ikoje, lakini mimi naamini watu wengi wanaogopa kutalii, labda
Ndio, ni kama nilivyoeleza kwamba watu wana shida moja, watu wanaamini hivi vitu vimeletwa kwa ajili ya wazungu au vipo kwa ajili ya wazungu au vimeandaliwa kwa ajili ya watalii kutoka nje.
sio watu weupe tu ndo wanaweza wakatoka huko.
Hapana. Hata hoteli ambazo sisi tumezoea kuziita hoteli za kitalii
Mm. Mm. Naweza nikatoka hata mimi nikaenda nikalala huko.
zina kabisa, yani zina reti ya utalii wa ndani na utalii wa nje.
Mm. Na treatment ya Mtanzania akiwa kwenye utalii na nani, watu wengi pengine wanalalamika labda wanatreatiwa tofauti na wazungu, rangi mnafanya ubaguzi.
Treatment ni moja kwenye, hapana.
Mm.
Treatment ya mgeni iko hivi: ukiwa ndani ya hifadhi Mtanzania, ukawa ndani ya eneo la hifadhi, wahifadhi wanakutreat wewe kama mgeni.
Mm. Mm.
Wewe ni mgeni hata na hivyo hujazaliwa pale, wewe ni mgeni.
Ndio kweli kabisa.
Ukiwa ndani ya hoteli, iwe ndani ya hifadhi au nje, wewe ni mteja wa hoteli.
Mm. Mm. So mgeni tena?
Hakuna no, yani mzungu, Mwafrika, mnani, wao ni wateja wa ile hoteli, ni wageni wateja wa ile hoteli.
Eh. Mm. Okay.
Wote base ni moja, huduma ni moja, standard ni moja. Zinakuja hizi story kwamba zinakuja kwa sababu ya sisi wenyewe.
So hizi mantiki zinatoka wapi? Tumejiwekea tu wenyewe kichwani.
Yani sasa mtu anataka kufanya kitu fulani kama mzungu, alafu hajafika pale, yani anasikia tu.
Mm.
Mfano unakuja unakuta hii kahawa hoteli fulani inauzwa shilingi 12,000.
Mm.
Wewe unaanza kuuliza kwa nini inauzwa 12,000?
Kwa nini yani ina nini?
Hapana. Ehe, hiyo tu ndo shida yetu. Lakini jinsi yule mhudumu atakavyoileta ile hoteli, ile kahawa, atakavyokusikiliza, itakavyoandaliwa ni the same same na Mfaransa atakavyopewa.
Lakini mzungu amefika hana shida. Mm. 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 Bila wewe kucomplain. Eh.
Yaani ni the same same.
Ukimwambia na ukapiga room service, nahitaji room service, nahitaji si taulo, immediately unapata.
Au tatizo linaanzia hapo tukianza kujaji masuala ya hela labda.
Hapana, kuna wabongo hawaulizi.
Mimi nahisi labda tatizo linaanza hapo kwamba kwa nini nimeenda hoteli fulani kubwa nimeletewa kahawa 12,000, nikishaanza kujaji pengine hata na wahudumu wenyewe, mimi mwenyewe binafsi kama ndo mhudumu wa hiyo hoteli nitaona like wamekuja watu weupe hapa, nimewahudumia hawaja complain wewe.
Sasa zile ni mentality za mtu personal. Hapana, wala hata wale wafanyakazi hawako vile. Ngoja nikupe sasa siri yangu hivyo. Ukiingia kwenye industry ya utalii, kuanzia guiding, kuanzia hotel management, kuanzia sijui air hosting, hao watu wanafanya training mbaya kabisa. Na training sio ile ya ulipotoka shule, ni training kutokana na standard ya kampuni kwamba sisi ni five star hotel, hatutakiwi kumharass mgeni.
Everyone anatreatiwa equal.
Sio iko.
Okay.
Sasa sisi ambao ndo wateja ndo tunaleta shida.
Tunakuwa
Kwamba hii soda tu nikitoka hapo nje tu ni 700 huku mnaniuzia 2000.
ni tayari.
Umeelewa? Lakini ukielewa tu kwamba yani umetoka kwenye uraia umeamua kuja kwenye way of tourism, wewe wote ni nyewe wote mko sawa. Yani wote mko sawa.
Tuko sawa. Mimi nadhani wabongo inabidi tuache hiyo.
Ni elimu bado tunatakiwa tutoe. Wananchi wana elimu, wako vizuri, lakini sekta ya utalii ndio haijatoa elimu zaidi kwa wadau.
Na hiyo ni kweli.
Kwa mfano tu mimi nakupa mfano, kuna watu wana uwezo mzuri, wana magari mazuri ya kuweza kuwafikisha hata Serengeti, lakini kwanza hata yeye mwenyewe hajui kwamba kumbe mimi naweza tu nikawasha gari yangu nikaenda getini Serengeti au Arusha Park, nikafika niko na familia yangu pale pale, nikauliza, nikalipa, nikaingia.
Kwa sababu kuna mtu yuko Moshi na mlima Kilimanjaro huko hapo hapo Moshi.
Hajui hata geti,
Hajawahi hata kufika getini. Kuna mtu yuko Arusha, mlima Meru tu huko hapo hata
kwa sababu anaamini kwamba ili ufike pale unatakiwa labda uwe na gari maalum.
uwe na shekeli.
Hapana, hapana. Yaani unaweza ukaenda hadi pale getini na hamna watu very polite kama hao rangers.
Okay.
Yaani hao watu wametrainiwa zaidi ya mwaka
Kukufanya tu wewe ujisikie vizuri.
kwanza politeness. Kwa sababu ukumbuke tourism inadili na worldwide.
Yeah.
Kwa hiyo jili ukizi unavyoona mpaka Tanzania inachaguliwa kuwa number one leading destination. Wanaangalia sio tu simba wangapi unao. Wanakusanya data kuanzia hoteli, kuanzia airport, kuanzia kila kitu.
Quality.
Wanaangalia standard na ile vitu vingine. Kwa hiyo hao watu wote wanawork kama timu moja. Hakuna tofauti ya mzungu wala Mwafrika wala Mtanzania. Wewe ukiingia kwenye hifadhi, treatment ya hifadhi ni ile ile, the same. Ukienda hoteli fulani inakuwa vile vile the same.
Nashukuru sana kwa hiyo information.
Asante sana.
Naamini itaelimisha Watanzania wengi ambao wana uvivu wa kutalii kwa sababu ya mentality kama hiyo.
Yeah. Na wakaribie, yaani hifadhi yote unayoona wao iko karibu, wafike, wasonge, kuna vitu vya kujifunza.
Na huyu alikuwa ni Yusuf Bilali, one of the best tour guide in Tanzania. Asante wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa The Adventure. Na hapa tulipo ni eneo linaitwa Eat Me, kwa mahitaji ya chakula kizuri, vinywaji na eneo zuri kabisa la kuchill. Wanapatikana kwa jina la Eat Me. Jina langu ni Aneth Msemo. Till next time, unatazama IAA TV.